Kama mnavyofahamu, usajili wa mwaka huu tunafanya katika umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapata wale wachezaji wa kiwango cha juu ambao watatuletea ubingwa.
Klabu ya soka ya Yanga imepanga kuweza kuwafanyia surprise mashabiki na wanachama wa klabu hiyo. Kauli hiyo ambayo imetolewa na makamu mwenyekiti wa Yanga, namzungumzia Bwana Fredrick Mwakalebela, huku pia akiwa na imani kubwa sana kwamba wanaenda kuvunja utawala wa klabu ya soka ya Simba. Kwa misimu mitatu ambayo imepita, Yanga haikufanikiwa kuweza kutoa hata ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Kwa hiyo surprise ambayo inakuja na vitu vingi, ama itakuwa ni surprise babu kubwa kwa upande wa mashabiki wa timu hiyo, lakini pia swala zima la usajili kama ambavyo tunaona mambo ambavyo yanaendelea, tayari wameshakwisha kuweza kukamilisha usajili wa nyota kadhaa ambao wameweza kuweza kujiunga na club hiyo. Karibu sana, uko wapi? Nikukumbushe na nikuombe uweze kujiunga pia kwa kusubscribe kupitia hapa Voice Kitaa TV ili kuendelea kuweza kufikiwa ama kuweza kupata taarifa hizi zenye mwendelezo kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakuwepo. Asante na big up sana kama tayari ulishakwisha kuweza kufanya hivyo, na big up nyingine nyingi nitazitoa baadaye kwenye taarifa hii mwishoni kule, lakini nikuambie kwamba unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram Voice Kitaa TV huko, au unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu wa Twitter pia na Instagram binafsi natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela amehakikisha kwamba mashabiki wakae mkao mzuri kwa yale ambayo wanaendelea kuweza kuyafanya na surprise kibao ambazo zinakuja. Mwakalebela amezungumza hayo ama ameweka wazi kuhusiana na hayo mara baada ya kuweza kukamilisha usajili wa beki mwingine ambaye amerejeshwa ndani ya klabu hiyo ya Yanga, namzungumzia Abdallah Shaibu Ninja. Fredrick Mwakalebela moja kwa moja nasikika kupitia hapa Voice Kitaa TV. Yapi na surprise na mambo mengine mengi ambayo yanaenda kuweza kufanyika ndani ya club hiyo.
Kama mnavyofahamu, usajili wa mwaka huu tunafanya katika umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapata wale wachezaji wa kiwango cha juu ambao watatuletea ubingwa. Na dhumuni kubwa la usajili wa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania na vikombe vingine ambavyo vitakuwa viko mbele yetu. Kwa leo hii tunamtambulisha kwenu ikiwa ni mojawapo ya maeneo ambayo tunazidi kuyaimarisha na kuyaboresha katika klabu yetu. Lakini sambamba na hilo, usajili unaendelea wa ndani ya nchi na wa kimataifa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi kilicho bora, kikosi cha ushindani, kikosi cha kutupa matokeo. Na Ninja tumemweleza kabla ya kuja hapa kwamba tunataka awe ni mmojawapo ya watu wa kutupa matokeo, na analifahamu hilo kwamba safari hii hatuna jambo lingine lolote zaidi ya kuchukua vikombe. Kwa ningependa kuomba washabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Yanga Afrika kuunga mkono uongozi kwa maana ya kamati ya utendaji, secretariat na viongozi wengine katika hili linaloendelea. Lakini pia itakuwa ni busara yangu pia kubwa kwa niaba ya wenzangu wote kuwashukuru wafadhili ambao tunaendelea kufanya nao kazi vizuri kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono na tunakwenda nao sambamba. Tunasema kwamba tutaendelea kuipambania klabu ya Yanga Afrika na tutafanya usajili mzuri, usajili wa kiwango.
Ni Fredrick Mwakalebela huyo, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, akizungumzia kuhusiana na usajili huo na kusema kwamba wataendelea kufanya usajili wa kiwango. Lakini mwenyewe Abdallah Shaibu Ninja mara baada ya kusaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam, anasemaje baada ya kurejea nyumbani?
Kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua niliyofika hapa, na pia na ushukuru uongozi wa Yanga Afrika kwa kufanya mazungumzo nao na tukakubaliana na nimerejea tena nyumbani. Kikubwa ninachokiomba kwa washabiki pamoja na wapenzi wote kwa jumla wa Yanga Afrika, naomba ushirikiano wenu, na pia naahidi kwa kama tutarejesha heshima pamoja na wachezaji wenzangu kwa kushirikiana pamoja na uongozi ili tuweze kurejesha heshima iliyoondoka karibu na miaka 3. Naomba ushirikiano wenu kwa jumla.
Leo kwa mara nyingine tena tunapenda tuchukue nafasi hii kuweza kumtambulisha kwenu mchezaji wetu wa kiwango cha hali ya juu na kiwango cha kimataifa, Shaibu Haji kwa maarufu zaidi kwamba Ninja, ambaye leo hii tumeingia naye mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuweza kuitumia klabu yetu ya Yanga Afrika.
Ndiye mwenyewe Fredrick Mwakalebela, makamu mwenyekiti wa klabu ya Yanga, kama ambavyo umeweza kumsikia ama amesikika akizungumza kuhusiana na usajili ambao unaendelea na usajili ambao wameshakwisha kuweza kuufanya mpaka hivi sasa, lakini pia malengo ya klabu kwa ujumla kwa msimu mpya ambao unaanza tarehe 6 ya mwezi wa 9 2020. Kwa hiyo ni msimu wa 2021. Yanga wamepania kuweza kufanya vizuri ama kuweza kufanya kweli, na wakifanikiwa basi waweze kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, ambao ubingwa huo kwa miaka mitatu mfululizo Simba ndiye ambaye ameendelea kuweza kutawala kwa kutoa mara tatu mfululizo bila ya Yanga kuweza kuambulia chochote ndani ya misimu hiyo. Kwa hiyo lengo ndio hilo kwamba kuhakikisha msimu ujao ama msimu mpya basi timu inafanya vizuri ama Yanga wanaenda kuweza kufanya vizuri. Hiyo ndio mipango na mikakati ambayo wameshakwisha kuweza kuiweka, na tunaona kwa kuthibitisha ama wamethibitisha kuhusiana na hilo kwa jinsi ambavyo wanafanya usajili, na wanasema usajili ambao wanaofanya ni kwa ajili ya kuweza kushindana. Amekuwa akinukuliwa pia Hersi Said kutokea katika kampuni ya GSM na kusema kuwa usajili ambao Yanga wanaofanya wanahakikisha kwamba wanasajili wachezaji wenye hadhi ya kuweza kuivalia jezi ya Yanga, lakini pia malengo yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kwa msimu ujao ili kuweza kukata tiketi ya kushiriki katika mashindano ya kimataifa msimu utakao fuata. Hivyo kikosi ama wachezaji ambao wanasajiliwa ni kwa ajili ya ushindani wa mashindano yote ya ndani, lakini pia bila kusahau mashindano ya nje. Ndivyo ambavyo alinukuliwa Hersi Said kuhusiana na hilo, na mambo yanaonekana kwenda vizuri ama mambo yana kuelekea ni pazuri zaidi. Tarehe 10 ya mwezi wa 8 rasmi klabu ya soka ya Yanga wametangaza kwamba kikosi kitaingia kambini kwa ajili ya kuanza kujiandaa na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini wakati hayo pia yakiwa yanaendelea ama kikosi kikiwa kikiandaliwa ama wakiwa wanaendelea kuweza kukiandaa, pia Yanga wamethibitisha kuwepo kwenye mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba kabla ya msimu mpya haujaanza kuweza kutimua vumbi, basi wanamtangaza kocha mpya ambaye atakuwa na timu hiyo ama kocha ambaye atakuwa akikinoa kikosi cha Yanga kwa msimu mpya wa ligi baada ya Luki ML alivyotimuliwa ama tangu atimuliwe, timu hiyo imekuwa kwenye mchakato huo wa kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakamilika ama mchakato unakamilika na mambo yanakwenda vizuri. Yapo majina mengi ama wapo watu wengi ambao wamekuwa wakitajwa hasa kwa upande wa makocha kuweza kuingia katika kikosi hicho cha Yanga ama kuweza kupewa kibarua na Yanga, lakini mwisho wa siku tusubirie kuweza kuona ni maamuzi yapi Yanga ambayo watayafanya mara baada ya kuweza kupitia wasifu kwa maana ya CV za makocha mbalimbali ambao waliweza kuzituma kwenye uongozi wa klabu hiyo, na baada ya hapo kamati ya ufundi watafanya maamuzi chini ya mwenyekiti Dominic Albanas ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo kuweza kuona kwamba jina la nani ama nani ambaye atawafaa kwa ajili ya msimu ujayo. Yote kwa yote tusubirie tuweze kuona mambo yatakwendaje, lakini pia hakikisha huondoki mtandaoni kwa sababu taarifa ni nyingi sana na Yanga wako on fire, tunaweza kusema hivyo kwa usajili ambao wanaofanya ama kwa mambo ambayo wanayafanya kwa hivi sasa, na hata wao wamekuwa wakisema na kusisitiza kwamba hakikisha hukosi bando ama hakikisha haukai mbali na mitandao yao pia ya kijamii ya klabu ya soka ya Yanga. Na mimi nakwambia hakikisha kwamba haukosi bando, lakini pia hakikisha kwamba unatufuatilia kupitia hapa Voice Kitaa TV, kwa sababu taarifa zote hizi ama kila ambacho kitakuwa kikiendelea basi utakuwa ukifahamu kwa urahisi zaidi, ama utakuwa ukifikiwa nazo kwa ukaribu zaidi. Big up sana kwa Andrea Nombo, lakini pia big up nyingine kwa Kelvin Mhena, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, big up nyingine kwa Freddy Chris, anasema big up Yanga, lakini pia big up sana sana kwa Hisani Haji, anasema hata nyumba anasema unaanza na foundation, huanzi juu, unaanza chini ndipo uende juu. Ndivyo ambavyo ameandika. Big up sana kwako Hisani Haji, lakini pia big up sana kwa Lucas Jimola kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Big up nyingine kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, na wewe una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako, alafu mimi nitakuwa nikitoa big up kama kawaida, ama nitakuwa nikizitoa hizo big up kupitia kwenye taarifa ambazo watu watakuwa wameweza kuiacha maoni yao. Je, wananchi mpo tayari kwa ajili ya surprise ambazo zitakuwa zikifanywa na Yanga? Lakini vipi mpaka hivi sasa usajili unauonaje?
Wape salamu.